Kwa PSSSF inaonyesha kwamba uandaaji wetu wa mahesabu unafuata viwango vya kimataifa ambavyo vinatuelekeza namna ya kuandaa hesabu katika sekta ya hifadhi ya jamii. Ushindi huu kwetu ni faraja ya kwamba bodi ya wadhamini inayosimamia mfuko wa hifadhi ya jamii inafanya jukumu kubwa, kwa maana ya kwamba wao ndio wasimamizi wakubwa wa mali za wanachama, lakini kupitia management. Kwa hiyo ushindi huu kwetu unatuonyesha kwamba pia kuna weledi kwa watumishi wetu, kwa sababu bila watumishi wanaofanya hizi kazi kila siku tusingeweza kufikia hapa. Kwetu sisi inatupa faraja kwamba tunaweza kuandaa na kuhakikisha kwamba tunawasilisha hesabu zetu katika namna ambapo mali za wanachama zinakuwa zinalindwa. Kama nilivyosema, wanachama wa PSSSF tunakusanya michango kutoka kwao, tunawekeza. Kwa hiyo ushindi huu unaonyesha kwamba mali kwa ajili ya mafao, kwa sababu hesabu zetu zinaonyesha kwamba tunasema net available for benefits, zinaonyesha kiasi gani kipo kwa ajili ya mafao. Kazi yoyote tunayofanya kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kukusanya michango, hatima yake ni kulipa mafao. Kwa hiyo ushindi huu ni kuhakikisha kwa wanachama kwamba mali zao ziko salama na kwamba zinalindwa kwa kufuata taratibu na sheria za nchi, lakini na sheria za kimataifa. Tutarajie kwamba tutaendelea kuandaa hesabu zetu kwa kufuata viwango vya kimataifa, lakini hatuko kwa ajili ya kufanya ushindani labda na mtu yoyote, hapana. Tunashindana na kanuni zinazotuongoza, kwa maana kanuni za ndani za mfuko, lakini pamoja na miongozo mbalimbali ya serikali, lakini na viwango vya kimataifa, kila ambavyo vinataka tufanye nini, tutaendelea kufuata na kuandaa hesabu zetu kwa kufuata kanuni za kimataifa.